Right, mambo vipi mzee baba, ni aje huko ulipo? Hii hapa ni fahari yako ya kila leo, na mimi ni msanuaji najulikana kwa jina hilo. Behind the camera ni Chaupole 1 to 1. Ukisikia swala la uchawa, D Voice wa Kempo anahusika kuwa chawa wa kwanza wa ndugu yetu Avril Simba, na leo tukaona ni vema tuishi naye atuambie safari yake ya uchawa ilianza vipi mpaka hapa alipofikia. I think kuna mengi sana ambayo nitadiscuss naye, ni kuombe tu kumbatia safari yako na wewe kwanza kabisa kupata breaking news ambazo zinatoka Alobo Vibe. Hii hapa ni fahari yetu. Ni aje mzee?
Fresh.
Kama kawa.
Dua.
Mle mle. D kama D.
Ha, Mnyamwezi. Mtumbadi.
Mtumbadi.
Tumbadi.
Mtumbadi.
Shetani.
Eh? Mzee, una majina mangapi?
Na jina moja tu hilo hapo.
Shetani.
Divorce Mtumbadi. Shetani.
Kamera ipo kule mzee. Alright. Nimeshukuru sana kupata nafasi ya kuwa na wewe. Kwanza una feel vipi kwa Alobo Vibe?
Alobo Vibe tuseme tunaipenda.
Aha.
Tunaipenda, tunaisupport, vitu kama hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Alright. Kuna scandal nimesikia na ndio imenifanya hadi nikutafute. Sawa? Kuna ile story nimesikia kwamba wewe ni chawa. Tumezoea machawa akina Baba Levo, akina Mwijaku, lakini hii imenishangaza sana hapa nyumbani kupata chawa. Tena chawa mwenye kujielewa, chawa mwenye pesa, chawa mwenye vibunda. Eh? Mzee, hebu tuambie kwanza ilikuwaje mpaka ukawa chawa?
Mi kazi ya uchawa nilipenda.
Kwa chawa ni kazi.
Chawa ni kazi. Sasa hivi chawa ni kazi. Ya, kazi ya uchawa nilipenda. Na nilipendea kwa sababu ya mtu mmoja. Ndo sababu mimi kupenda uchawa.
Nani?
Mtu aliyesababisha mimi nipende kazi ya uchawa ni Avril.
Avri.
Sina mtu mwingine, labda naweza nikaenda kushoto kulia, nisiwe mnafiki mbele za watu. Ya, mimi ni chawa.
Wewe chawa Avri.
Ya.
Kwa hiyo kinyume na Avri huwezi kuwa chawa mtu mwingine.
Wengine hawana hela. Wengine hawana hela.
Tajiri.
Wengine hawana hela.
Kwa Avri ana kibunda ndio maana wewe ni chawa wake.
Avril anazingatia. Avril ana hela. Ya.
Okay.
Ya.
Umesema kwamba Avri ndio mtu alikuinspire mpaka ukawa chawa wake. Ni kitu gani ambacho alikifanya kwako hadi ukaona yani hapa lazima niwe chawa wake?
Yaani nikisema Avril vitu ambavyo ashanifanyia, labda ambao anavifanya sasa hivi kwangu ni vitu vingi sana. Labda nikivitaja siwezi nikavimaliza sasa hivi. Ni vitu vingi, si unajua tajiri akifanya kitu anafanya. Tajiri akiliachia na aliachia. Vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa ni vitu vingi sana. Labda nikivitaja sasa hivi ni muda, yani nitachukua muda mwingi sana.
Lakini kuna ile expensive things ambayo aligusa, yani tajiri kagusa ile hapa tukasema tajiri kweli kwa hili ukifa uozi. Sawa? Ni kitu gani?
Ya, kwa kifupi bwana mtangazaji nani wa Alobo Vibe, naweza nikakwambia kitu ambacho alikifanya tajiri wangu. Tajiri wangu.
Tajiri.
Siwasikia tajiri huyo.
Tajiri.
Tajiri wewe.
Hela ipo.
Tajiri.
Mimi na mimi Avri anaona ambacho tunakifanya hapa. So na anatusikiliza vyema kupitia Alobo Vibe TV. Maybe wewe ongea tu, wala hakuna noma. Unajua tajiri akifa haozi mzee.
Sema tunaogopa wanafiki. Wanafiki tunaogopa.
Kama kina nani?
Kuna wanafiki wapo.
Wapo.
Hao ambao wana hela, wapo.
Na wanatusikia.
Wanatusikia hivyo, wapo. Nikisema kitu fulani hapo ataanza comment nini vitu fulani. Hatutaki.
Okay.
Yaani kitu kikubwa sana ambacho ameshanifanyia ni vitu vikubwa tuseme kwa kifupi.
Okay. Avri namfahamu ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri kipindi bado yuko hapa. I think hata alivyoondoka kule aliko anatuwakilisha vema. Ukizingatia magoma yake hapa, Yaya ilitoka ikawa hit song, Koro ikatoka ikawa hit song. Nyimbo nyingi sana amezifanya na zikawa hit song akiwa amesimama yeye kama yeye. Alikuwa Jitu Music akatoka akasimama yeye kama yeye. So kwa kuna namna fulani hivi naelewa story kidogo ya safari yake ya muziki. Okay? Kuna ngoma zake zote ni ngoma ipi ambayo unaikubali sana?
Sweti niseme ngoma ipi? Ngoma zipi? Hebu sema ngoma zipi?
Ngoma zipi?
Ngoma zipi? Yaani na ngoma kama tatu hivi.
Muhimu sana.
Ni muhimu sana ambazo zinanigusa, angalau nikizisikia nakumbuka enzi hizo za zamani, umaskini mwingi sana. Angalau hata sasa hivi tumeshaanza miliki angalau hata milioni ngapi ngapi.
Kabisa.
Yeah, fresh dua kabisa yani. Yeah. Yaani kuna nyimbo zake tatu ambazo zinanigusa mimi kama mimi.
Moja.
Moja inaitwa hiyo hapo, inaitwa nani? Inaitwa Tuebo. Sijui unaifahamu.
Najua ile.
Nafahamu Tuebo.
Hebu imba verse moja tu, hebu tu. Wewe si chawa?
Mimi ni chawa. Ila sasa sauti ya kuimba sasa si ndio issue hapo, si ndio kazi mtu wangu.
Sauti haipandi.
Sauti haipandi. Kuna sauti tu ya kuongea mpaka yani nakwambia.
Okay. Tuebo track ya namba 1, namba 2.
Ya pili hapo inaitwa Champion.
Champion.
Eti alisema eti ilikuwa ni ndoto sana kwake.
Ilikuwa ni ndoto toka utotoni, eh?
Ni ndoto yake toka utotoni yani.
Zikawa nyingi changamoto, misoto ya nyuma yana
Mingi misoto. Ya. Yana peni baba, ana peni tajiri wewe.
ila leo ndo kiboko.
Sasa mwingine nani?
Ila leo ndo kiboko.
Mwingine nani niambie, niambie mbele za watu, niambie.
Anaitwa Simba wa Kempo. Okay, namba tatu.
Namba 3 hiyo inaitwa Jayo.
Okay, Jao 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 Faima.
Jayo Faima.
Okay.
Ya.
Okay, ngoma tatu umesema Tuebo, Champion na Jayo. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye hizo ngoma?
Ya. Ngoma ya kwanza ambayo naweza nikakwambia ngoma ya nani ya nini hiyo Champion. Cha kwanza Champion ni ngoma ambayo imenigusa. Imegusia maisha yangu. Sio maisha yangu tu mwenyewe hapa. Divorce.
Hata wauni hapa.
Hata waone hapo.
Ila mimi sio muuni mzee.
Hata maskini wenzangu huko milimani huko nilipotoka huko.
Wasakatonge.
Da, nakwambia wanaumia sana wakisikia hiyo ngoma Champion. Ya, kuna hiyo Tuebo. Tuebo ni ngoma ya asili. Ni ngoma ambayo ni ngoma moja wapo ambao anazungumzia mambo yetu ya asili sisi kama sisi. Ya, kuna maneno kadha wa kadha ndani ya nyimbo ile inanigusa mimi kama mimi. Ya, naweza nikakwambia ngoma hiyo inanigusa kivile kama jinsi nilivyoongea zamani.
Alright, Jayo.
Jayo ni ngoma moja wapo ambayo inanigusa kwa mapenzi.
Mapenzi nini?
So unajua tena Meji yuko fresh fresh.
Shemeji yuko sawa? Kabisa.
Ya, fresh, yani nakwambia fresh.
Kwa every day lazima asikie Chayo.
Ya, Jayo. Jayo kabisa.
Yeah.
Hata usiku usiku nikitoka kazini, si unajua nikitoka ofisini hapa nini? Tunafika nyumbani ni Jayo, tunasikia Jayo nini? Tuna relax, umeona unashuka ya vitu kama hivyo.
Alright. Mara mwisho kuwasiliana na Avril ilikuwa ni lini?
Mara mwisho kuwasiliana na Avril, sio eti nimwite Avril, samani boss, samani.
Tajiri.
Tajiri. Mara mwisho kuongea na tajiri. Sio eti mara mwisho kwanza. Mimi naongea naye sana.
Yaani tuseme kwa siku hizi mbili hapa, yani ile hand of time kuongea naye.
Mimi muda wote naongea naye.
Kabisa. Leo umeongea naye?
Naongea naye kuhusu business. Sasa hivi sijaongea naye kwa sababu nipo kazini. Sijui, si unaona mwenyewe na vitu kama hivyo.
Naelewa. Right.
Yeah.
Okay, tukiachana na Avril tunaamini hapa nyumbani kuna wasanii wengine ambao wanafanya vizuri.
Ndio.
Okay? Na tungetaka tujue tukitoa tajiri pale, sawa? Ni wasanii wapi ambao wanawakubali hapo?
Sijawaona.
Hujawaona.
Sijawaona.
Kabisa.
Sijaona wasanii wowote wala mabosi wowote. Sawa, sijui usicheke. Mimi naongea.
Kabisa.
Sijawaona.
Hujawaona.
Nisiwe mnafiki, sijawaona.
Kwa hiyo napenda kutuambia kwa hapa home hakuna mwingine kama Simba.
Sijamuona. Mimi sijamuona.
Kabisa.
Ndio.
Right. Back in the day tukirudi nyuma kidogo kuna story ambazo zilitrend. Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka jana ambapo mwanetu wa Faida Nyagoman aliweza kuzindua EP yake ya Mwana wa Fizi. Na mimi nilikuwepo siku hiyo pale. Nilikuwepo na niliweza kuvaibika vya kutosha. Lakini baada ya shughuli kuna scandal au kuna zile story ambazo zilisikika, maana tunajua palipo watu wengi huwezi kuwafanya wariziki wote. Kwa kutakuwa wale ambao labda kutakuwa na moja mbili tatu ambavyo kuna vitu vitaenda tu tofauti.
Ndio.
Right. Ikasikika kwamba Avril alifukuzwa kwenye shughuli ya Mwamba.
Ndio.
Sawa? Na wewe kama vile chawa. Hili swala lilikuwa vipi?
Ya, kuhusu hilo swala, mimi mwenzako nilikuwa kwanza natoka, nipo kwenye business kadha wa kadha ambayo alikuwa ananituma huko, nilikuwa zangu Kigoma kwa mzigo ambao nilikuwa naenda kuupeleka.
Ndio.
Sasa siku hiyo nikasikia eti wamemwalika na nani? Na Nyago. Akaenda sio makazi.
Makazi.
Nani makazi wewe? Wewe unajua akina makazi wewe? Unajua akina watu wenye hela?
Najiita makazi.
Haya sio makazi.
Mwenye mji wake. Okay, tuendelee.
Sawa? Wewe sio makazi, wewe ni mlinzi tu. Sawa? Sijui unanielewa.
Sawa, naelewa.
Tena sema sio makazi, huyo ni mlinzi.
Makazi.
Sio makazi, sema sio makazi, ni mlinzi.
Mimi siwezi kuongea, wewe si ndio unaongea?
Ni mlinzi. Nyago ni mlinzi.
Wewe ndio wasema sasa.
Yeye ndo anatufungulia mlango, sisi tunaondoka zetu tunaenda huko mambele.
Okay.
Anafunga mlango tena.
All right.
Hivyo na hivyo.
Kwa hiyo ni kontawa hatoki pale pale.
Sio eti atoki, ni mfanyakazi wetu.
Si ndio hivyo? Okay, tuendelee.
Sasa nilikuwa nipo zangu Kigoma naenda kuposti huo mzigo wa bosi. Sikuwa hapa. Sasa wakanipigia simu, sijui walikuwa wanaalikwa kwenye sherehe hapo, sijui hapo mtaani hapo, si umeshapafahamu, ya Youth Center.
Yeah, you send.
Wakaniambia eti walienda kwenye sherehe, sijui ikawa changamoto moja mbili tatu, ikasukumia kitu fulani mpaka warudi wapi? Homeboy. Sasa nilivyosikia vile niliumia mwenyewe.
Japokuwa nilikuwa mbali, ila moyo wangu uliumia sana. Yeah. Ila kitu ambacho naweza nikakwambia Big, Alobo Vibe, naweza nikakwambia kitu kimoja. Unajua kwenye maisha ukiwa una hela una mipango mingi sana. Kipindi ukipata hela vurugika.
Mipango inavurugika.
Kipindi maskini anaona tajiri, anapendaga afanye kitu fulani kimoja hapo ambacho kinaweza kikamharibishia tajiri, kwa hiyo apate kiki. Hivyo vitu vinawezekana kwenye maisha.
Kwa napenda kutuambia lile lilifanyika kama vile kutengeneza kitu kama vile kiki.
Yeah.
Kwa sababu tunajua baada ya pale tuliishi na Avril tukaongea naye kwenye exclusive tajiri yako, na kuna vile ambavyo alituambia.
Ndio. Ndio.
Ila tulivyojaribu kumtafuta mwamba mwenyewe makazi akasema kwamba yeye
Oh, soma kazi huyo.
aya Nyagomeni. Sawa, Nyagomeni akasema kwamba yeye hajui hilo swala, maana yeye alikuwa anahusika mle ndani tu kwenye performance na vitu vingine, lakini mlangoni kulikuwa watu wengine na kila mtu alipewa kadi. Kwa hiyo kama mwamba alifika pale, inaonekana alikuwa hana hela na ndio maana hakupata kadi. Sawa. Sasa ukweli ulikuwa vipi labda kwa upande wako?
Wewe kama wewe kabisa, tuseme kwa mfano kabisa, wewe kama wewe kwa tathmini yako, tajiri anaweza katoka nyumbani bila hela, bila tiketi, bila nini, na aje kwenye show yako kwa tajiri mwenye hela?
Mimi sijui
Hilo haliwezekani. Hiyo kiki.
kabisa.
Hiyo kiki.
Okay. Maybe unaweza ukawa na kipi cha kuweza kuambia watu ambao walichukulia kwa ubaya au kwa uzuri lile swala ambalo lilitokea siku ile. Tajiri aliaibishwa siku ile tunakumbuka.
Tajiri hajaaibishwa. Tajiri hajaumia. Tajiri amechukulia tu hizi kwa sababu walimwengu ni hivyo. Ya, walimwengu ni hivyo. Ila hajakwasika, hajaumia, amechukulia hizi tu hivyo, ametambua anaishi na binadamu. Ni lazima kuna vitu kadha wa kadha ambao wanaweza wakavifanya ambavyo yeye mwenyewe havipendi.
Ndio.
Ndio maana ule ni mtu bwana, ule ni mtu anajua kuishi na watu ule.
Okay. Sasa kuna jamaa anajiita yeye ndo makazi, yeye ndo Kontawa, hakuna kama yeye, yeye pamoja na queen wake, yeye pamoja na malkia wake ambaye ni Dogo Zuu. Sawa.
Ndio.
Mtazamo wako uko vipi kwenye hili hapa? Yaani kwenye muziki anasema hakuna kama yeye. Sawa. Tukiachana na utajiri, tukiachana na uchawa.
Ndio. Ndio.
Sawa. Mtazamo wako uko vipi kati ya tajiri yako na makazi yao Kontawa?
Bwana mtangazaji, nipe muda wa kucheka.
Nakupa.
Mimi nacheka bwana. Samahani huko. Mimi nacheka. Unaweza ukaniambia maana mimi kucheka?
Au ndo najua sasa.
Hivi mtu ukimwambia hivi na njaa ndo anakucheka, unaweza ukachukuliaje kwa mfano?
Hiyo ni dharau.
Mdharau. Majipa majibu mpaka niongee sasa. Wewe vipi wewe?
Ah? Yeah.
Nimeshakujibu hapo, nimeshakujibu tayari.
Kwa ni dharau.
Mimi sijaongea dharau. Wewe ndio umesema ni dharau. Mimi nimeongea dharau?
Basi poa mzee, niseme tu nimeshukuru kwa time yako. Pia unaweza ukawa neno moja la kuambia wapenzi watazamaji wa Alobo Vibe kulingana na uchawa wako kwa ndugu yetu Avril. Pia unaweza ukamwambia mwanetu Avril Simba, anaitwa Mr. Mishangazi, jina lake mpya hilo. Kwa unaweza ukawa mimi sitaji, mimi mwanae, mimi na
Ndio amekwambia? Ndio amekwambia kubali, kubali kwenye media. Amekwambia Mr. Mishangazi, amekwambia. Usio na mtu tajiri, usitukane tajiri wangu, sawa?
Yes, tajiri.
Eh bwana, niache bwana. Mambo gani hayo bwana?
Ukweli uko vipi sasa labda? Yes.
Yesu Mr. Mishangazi.
Basi mwanangu Avril, samahani kwa hilo hapo nilitereza. Maybe unaweza kuwa na kitu cha kumwambia tajiri yako.
Kitu ambacho naweza nikamwambia, mimi namuombea dua kila siku nikiamka, nikilala, anasema big boss nini. Mungu akubariki sana. Mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu uwe kwako.
Kabisa.
Labda siku moja tunaweza tukafanya vikubwa zaidi ya hivi ambavyo tunavifanya sasa hivi. Yeah, ndio kitu ambacho naweza nikamwambia tajiri wangu. Ila mengine na mengine ni yetu sisi wawili.
Kabisa.
Tunaongea ni box, ila namuombea dua kila siku nikiamka, nikilala, dua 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 tajiri.
Tajiri kifaozi.
Sote akifa hozi. Hata akigongwa huyo angukie kwenye dunia hii.
Ana baya. Afi. Afi.
Afi. Sawa, sijui unanielewa wewe. Da. Wengine nyinyi ambao hamna hela nyinyi, acheni shobo. Sawa? Kuna watu wana hela zao.
Hivyo tu mzee. Asante sana kwa time yako baba.
Fresh bro.
E bana, ulikuwa nami na umeweza kumsikia Chawa. Chawa Pro Max wa Avril Simba. Sio Pro tu, ni Pro Max. Sawa bana.
Tena na hela. Na hela, na hela.
Na Chawa naye.
Fresh hapa.
Unaambiwa tajiri kashazingatia.
Sawa? Wasome pale inaitwaje?
Diwani hiyo divorce.
Wasome fresh hapa waione.
Bango hilo mzee.
Inasomaje? So divorce hapa. Ichuma hichi namiliki hela wewe.
Kwa tajiri kafanya.
Ona Ferrari wewe, mimi na la kwangu inanitosha. Sawa?
Acheni umbea, ili nanitosha ili. Mke wangu anakula anashiba, ni ili hapa tajiri wangu. Sawa?
Avril ana hela.
Ana hela. Tena ana hela.
Asante sana kwa time yako, ulikuwa nami msanuaji. Bye bye.